Yote, mwaminifu na wa haki. Upendo wako Bwana una mipaka kwa ajili ya mwanadamu. Ndio ukamtoa mwanao Yesu Kristo Bwana kuwa dhabihu iliyo takatifu kwa ajili ya maisha yetu sisi wanadamu tupate kupona na kuishi milele. Basi tumeleta matoleo yetu sasa Bwana ya kazi za mikono yetu mbele zako. Umetupa nguvu, umetupa kazi. Unatutangulia saa zote Bwana katika mahitaji yetu. Hatuna cha kukulipa Bwana. Bali tumeleta matoleo ya Bwana. Kwa maana ndivyo inastahili sisi kukutolea na kuabudu katika haki na kweli. Bariki kila mkono Baba ulionyoshwa. Bariki mikono ingine Bwana iliyozembea. Watie nguvu na kuwatia moyo watu waliozembea Bwana siku ya leo. Wapate kujisikia hamu kukutolea wewe. Mungu ulitangulia kuwa dhabihu na sadaka takatifu. Basi Bwana bariki kila mmoja mahali hapa. Bariki mafanikio ya kila nyumba Bwana. Bariki kila nyumba Bwana ipate kibali cha kujilisha kujivika Bwana pale kutolea kila siku. Tunaomba utawala wako Baba utawale kanisa lote mzima na utawale sadaka Bwana. Kwa hiyo tunaenda kuomba na kushukuru kusema amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuwa karibu kusikia neno la Mungu. Na kabla ya kusikia neno la Mungu, kuna mambo mawili nataka nikukumbushe. Jambo la kwanza, ujue kwamba kuwa kwako hapa ni kwa muhimu sana. Na Mungu ana mpango mzuri na maisha yako na maisha yangu pia. Kwa sababu hiyo, kamata nafasi hii kwamba ni neema katika maisha yetu. Jambo la pili napenda kukuambia, najua kuna wengi ambao leo wako tena hapa, nafikiri wamekuwa kazini, na kama kweli wamekuwa kazini tunafurahi, so tunahitaji watu wabarikiwe. Hatupendi mtu mmoja aseme kwamba sikubarikiwa Marekani kwa sababu nilikuwa naenda kanisani siku Jumapili. Lakini kama unapata nafasi ya kutumika siku ya kwanza mpaka siku ya sita, fanya bidii kuja hapa kanisani. Lakini kama kazini wanasema mpaka siku ya Jumapili ukue kazi na kujawa kazi nyingine, hatutakuforce. Lakini kuwa kanisani ni jambo la muhimu sana.
Tutasukuma watu kuambia waje kanisani, lakini tutawahimiza. Unajua ndugu, rafiki ambaye ni Mkristo wa kanisa hii hayuko hapa, mwambie tulikuwa kwenye ibada leo na tukuona na tungehitaji tukuone wiki ijayo. Ikiwa unachungwa kwa shida nyingine isiyokuwa kazi, tungehitaji uje kanisani. Na hata kazi, kuna watu wanaenda kazini après-midi, usipe usingizi nafasi, fanya bidii uwe hapa kanisani asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Wiki mzima hii yote, wiki mzima nilikuwa natafakari sana kwa ile wimbo, na ningependa tuiimbe kabla tena hatujasikia mahubiri. Wimbo huu unasema hivi: Solomoni alipokwenda kumtafuta Mungu, alimuomba Mungu, na baada ya kumwomba Mungu akamwambia, unahitaji nikufanyie nini? Ni Mungu alimuuliza Solomoni, na wewe umekuja. Omba utapewa. Kuna watu wataona miujiza yao mwaka huu. Mungu ni mwaminifu. Karibu mtumishi wa Mungu. Kwa muujiza sana, ningeomba tusimame wima tumkaribishe mtumishi wa Mungu. Kuwa kwake hapa ni muujiza kubwa kwa hali aliyokuwa nayo na kumuona leo, na amekuwa tayari kabisa neno.
Stahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, tunakuabudu, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, tunakuabudu, wastahili.
Karibu.
Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanipata. Mnanisikiliza vizuri? Bo. Mimi jambo la kwanza nimetoa shukrani kwenu kwa kuonana, kwa maombi ambayo mlioniombea. Hata mimi sikuwa tena na matumaini ikiwa ninaweza kuonana nanyi, kwa sababu kusema ukweli na mtenda haki mkali wa Mungu, nilikuwa nimekwisha kuwa kwenye stendi ya kungoja kuondoka nipande gari, lakini kwa leo, kwa neema ya Mungu niko pamoja na nimemshukuru sana mchungaji wangu, nakwambia kweli, hakika sitakulipa, lakini Mungu Bwana alitoka kwapi sijui kama ni Roho Mtakatifu au ni Mungu aliyemuongoza kuja kunichukua na kunipeleka hospitali na kunitoa tena hospitali na kuja kunifikisha. Sio jambo rahisi. Nashukuru sana. Tunaingia katika neno la Mungu. Katika neno la Mungu na katika Agano la Kale nilisema ya kwamba kuna tabaka tatu, tabaka nne za Agano la Kale. Yaani muna vitabu tabaka nne za katika Agano la Kale. Tunaweza kuona katika Agano la Kale mna unabii, na unabii una vitabu 17, lakini usipofanya attention unaweza kusema kwamba ni vitabu 18, kwa sababu wamesema kuna manabii wadogo na manabii wakubwa. Mbo tunakuja kuona kuna kitabu cha mashairi, hicho kina vitabu vitano. Tunakuja kuona katika historia mna vitabu 12. Tunakuja kuona katika Pentateuch mna vitabu vitano. Nami naomba tafadhali sana, kwa maana najua kama nyuma yangu kuna wengine, yaani tayarisha kabisa katika lile fungo la tano, katika fungo la tatu katika vitabu vya mashairi, tafuta kile kitabu cha mwisho cha mashairi, uweke tayari, funua sura ya 2 na mstari wa 15. Andaa hapo, kuna neno ambalo tutalisoma. Na ufumbuzi wetu tunasoma katika kitabu hicho ambacho mnachokiita ni cha kwanza, ni kitabu changu cha pili. Lakini Wakorintho wakasema ya kwamba sisi tunajua kama ni kitabu cha kwanza kwa sababu ni sisi mara ya kwanza kupokea kitabu chako na watu wote, na Wakorintho wakakubali. Wakorintho wamesema kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mbo anayesoma, kwa sababu sijui kama mmekwisha kuwa pale, kama mjakuwa pale, basi mimi naendelea.
Wakorintho wa kwanza 3:9.
Ya 3:9
Biblia inasema hivi
Wakorintho wa kwanza, barua ya kwanza.
3:9, maana si tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Okay. Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema kwamba sisi tuwafanyakazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu. Shamba la Mungu lahitajika kupanda mbegu njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapo pamesemeka maneno sijui ni matatu, shamba la Mungu.
Nyumba ya Mungu. Kwa hiyo sisi hapa tunaendelea na neno moja, shamba la Mungu. Na katika teme yetu shamba lilindwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndalo eongwe ele oomba emone bya ulya bya. Haleluya. Sasa imekone. Labda unaweza kusema ya kwamba tutakamata wanyama gani? Tunaweza kujiuliza kama tutakamata wanyama gani? Yakobo anaimba ama Yakobo anasema 3:5-8, unaweza kusema huku kote ni sawa, tutafika vizuri. Amesema hivi, ulimi ni mnyama mdogo sana anayoharibu uhusiano wa ndugu na ndugu, unaharibu rafiki na rafiki, unaharibu nchi na nchi nyingine. Yaani kumbe yule mnyama mdogo, zile mbweha ndogo ambazo tumeambiwa kama zishikwe ni ulimi. Ulimi umekuja onekana ni mnyama mdogo sana ambayo anapoharibu mzabibu. Ulimi unaharibu ndugu na ndugu. Ulimi unatenga rafiki na rafiki. Jamani, Biblia imesema na inaimba ya kwamba tushike nyama wale wadogo wanaoharibu uhusiano wangu na wapako, uhusiano wangu na mwingine. Ya haki tukishika ndimi zetu hatutakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kumbe jamani, nyama ndogo, yule mbweha mdogo imelinganishwa na ndimi zetu. Walio katika Kristo ni lazima wazuie ndimi zao, wasiwe wepesi kwa kunena yale ambayo yasiyowezekana, yaliyokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kumbe jamani, shikeni kabisa ndimi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanipata. Bange wayosanga unatembela hapo ewe nange ayo sasa yube anona. Jamani, uko wapi? Haujashika, shika kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuja kuona katika Timotheo 1:14 inaimba. Inasema nini? Imesema hivi: ilindeni amana nzuri ya Roho Mtakatifu akaaye ndani yenu. Tulinde ile amana nzuri ya Roho Mtakatifu ambayo inayokaa ndani yetu, na kinachoharibu amana nzuri inayokaa ndani yetu ni ulimi. Lulami likiwa lulami likiwa lwako banilando. Lulami likiwa lwatenda woya aso nalibi, woya namoni nalibi, woya bino nabi, lulami. Nde kandi chitunda. Ibole nyama kuchichi kushina mpwea watenda na Biblia na yetu ndubula ndipo kwa kweli ulimi ni kiungo kidogo ambacho kinapo haribu mambo yote, kinaharibu ndugu na ndugu na kinaharibu uhusiano wa uzima wa milele mimi na nani na Mungu. Tuko wapi? Tuko wapi? Kumbe tuangalie sana na tuone sasa faida ya mkulima. Faida ya mkulima ni faida nzuri tu, sio faida mbaya, ni faida ya thamani kubwa. Tunaona katika Timotheo 2:6, Biblia inaimba inasema kwamba yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi, yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi awe wa kupata.
Yangu inasema uongo. Timotheo 2:6 wa pili imesema ya kwamba yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi awe wa kwanza kupata fungo la matunda. Yaani mtu yule aliyefunga ulimi wake atakuwa mtu wa kwanza kwa kupata nini? Ule uzima usioharibika, ule uzima unaodumu milele na milele. Yaani jamani, tuangalie sana katika kuishi, katika kutafuta uzima wa milele ambao usioharibika. Ni lazima mkulima awe wa kwanza kwa kupata fungu la matunda. Sisi sote najua ya kwamba tulikwisha lima landa uzangwa kuli ule utoa kwanza ile byalo ele konde ya kyochoza na kudama ndani ni kyochiwa lisanga kudama. Si ni wewe mkulima, hautanipeleka nyumbani, lakini utavikula, utavichoma, na hapo najisikia ya kwamba nimeshiba, nimepata nguvu za kazi. Kumbe jamani, ikiwa kama tumefunga ndimi zetu, tutakuwa watu wa kwanza kupokea ule uzima wa milele. Tuzuie kabisa, tuzuie kabisa na tuwajiangalie na ule uzima wa milele, tutakuwa tumeuteka mateka na utakuwa kwetu, na tutaishi pamoja na Bwana, na sura zetu zitakuwa ni sura za mvuto, hazitakuwa sura za kutafuta mafuta kama vile naona wanawake wengi pale, sijui wanajipakapaka. Yale yote ondoa. Siku hiyo itakuwa ni siku ya sura ambayo haitakuwa inahitaji mafuta, itakuwa ni sura yenye kumetameta, itakuwa ni sura yenye kuwa na mvuto mzuri sana. Ikiwa kama tukizuia ndimi zetu na tukipata uzima wa milele, najua ya kwamba tutapata kibali cha sisi kuwa katika uzima wa milele ikiwa kama tumezuia ndimi zetu, na Mungu atubariki. Amen.
Amen. Tunakuabudu, wastahili, wastahili, wastahili.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tumesikia neno nzuri sana. Wakati tulipata habari kwamba mzee amepooza, tulimlilia Mungu sana, na mpaka sasa tunaendelea kumuomba Mungu. Tumeona muujiza tayari. Kuna watu wengi akipooza hauwezi kuona anatembea tena hivi, lakini Mungu, tuna imani kwamba Mungu bado ana mpango na huyu mzee, na yeye ni baraka kubwa katika kanisa hili. Na kila mara tunapomwambia Mungu tunaona uaminifu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu wengi ambao hawako wanaona, macho yao haijafunguliwa, ndio maana wanauliza uliza, wanapapasa papasa, lakini Mungu wa kanisa hili yu hai na anajibu maombi.
No.
Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaona mzee hivi kwa hii hali aliyo nayo, ni jibu ya maombi.
Amen.
Na huyu Mungu ambaye anafanya kwa Banganyama anafanya pia kwako, anafanya kwa mwingine, na ataendelea kufanya kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha muhimu ni kutembea sawa sawa na neno ambalo tumepokea hapa. Hilo tu ndio siri kubwa. Tulinde ulimi wetu na tutembee katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tulivyoahidi, leo tutamalizia na zile grupu zitafanya presentation zao, kwa sababu nina uhakika kama nilivyowaambia, kama ninavyoamini kwamba Mungu ana mpango mkubwa na kanisa letu. Si hapa tu, Mungu atainua watu ambao watafanya kazi hapa Marekani na mahali mbalimbali duniani.
Na hawa watu hawataenda wasipoandaliwa. Wanaandaliwa na wazee kama hawa. Tungana neema ya mzee kama huyu Abana Nyama yuko katika kanisa hili, mwanafunzi mkuu wa Biblia, mwalimu mkuu wa Biblia. Ukipanda mbegu ya muhindi lazima ilete matunda ya nini? Ya mihindi. Hii ni kanisa ya wanafunzi na walimu wa Biblia. Lazima tuandae watu wengine ambao watafanya kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana tutasikiliza mahubiri ya watu wengine kama vile walivyoandaa. Tutaendelea kwa namna hiyo ili kila mmoja wetu ajue Biblia inamaanisha nini na ajue kuifundisha na kuhubiri, kwa sababu ukitoka hapo mwanamemba wa kanisa hili, ukirudi kwetu, wakisikia asema wanatoka kanisa ambayo inaongoza Pastor Abandanyama, inaongoza Pastor Bowman, watakupatia mahubiri, kwa sababu wachungaji wenyewe wako Afrika na walio duniani wanajua kwamba hapa tuna chuo cha Biblia na walimu wa Biblia. Lakini kupewa nafasi ya kuhubiri, haujui hata nafasi ambayo tutatoa verse itatupandisha sisi elimu. Tuko pamoja?
Yes.
Ndio maana tunapenda watu wote wajifunze na kufundisha neno la Mungu. Tusimame kwa miguu yetu. Tusimame kwa miguu yetu. Mchungaji na mtumishi na watu pamoja. Karibu.
Wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, tunakuabudu, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Imba tunakuabudu. Tunakuabudu, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Imba tunakuabudu, wastahili Bwana.
Wastahili,
Hallelujah.
wastahili. Napenda tuinue mikono yetu. Kila mmoja ainue mkono. Tushukuru Mungu na kuombea tena mtumishi wa Mungu. Tushukuru kwa kumuona na tuombe Mungu amponye kabisa. Amponye kabisa mguu na mkono ambao ulikuwa na tatizo, upone kabisa kabisa, na Mungu amuongezee masiku ya kuishi. Tuombe kwa jina la Yesu. Mungu Baba, katika jina la Yesu, nashukuru kwa muujiza ambao umefanya kwa ajili ya mtumishi wako Pastor Abandanyama. Kumuona hapa leo akitembea kwa miguu yake ni muujiza ambao umefanya. Tumeona na kusikia watu wengi ambao walipooza wamebaki vitandani masiku yao yote, lakini kwa sababu huyu ni mtumishi wako, umeonyesha muujiza wako, umejibu maombi yetu. Ni kwamba umponye kabisa kabisa, mkono wa kuume utumike kazi kama kawaida, mguu wa kuume utumike kazi kama kawaida. Ile imani ambayo umetupa, tumaini ambayo umetupa, kwa jibu ambayo tunafanya kila mara tunapokuomba, tunaomba pia utukufu wako uonekane kwa ajili ya mtumishi wako. Mungu, wewe ndio Mungu wetu, wewe ndio baba yetu, hatutaogopa. Tunakushukuru kwa kumuona anatembea. Tunakushukuru kwa sababu umetenda maajabu. Jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa kwa kujibu maombi ya watu wako. Na sasa Mungu, maombi yetu ni kwamba umuongezee masiku ya kuishi, na wagonjwa wengine walio katikati yetu, katika nyumba zetu, tunawaombea uwaponye katika jina la Yesu, maana wewe ndio Mungu mwaminifu, wewe ndio mponyaji wetu. Tunakutegemea, tunaamini katika ahadi zako. Wewe ni Mungu mponyaji wetu. Pewa heshima na shukrani katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu, tunaomba tukiamini, amen. Tunaweza kukaa. Tunahitaji grupu ile ya 4 na grupu ya 5. Tutakuwa na grupu mbili tu, alafu tutafanya mambo mengine. Karibu grupu ya 4 na grupu.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe jameni.
Amen.
Wahenga wanasema tulibale twikangifu.
Tusimame tujifunge.
Tukiwa wadogo tusimame tujifunge Rushi moja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama mchungaji alivyoeleza hapa, mimi nimesimama kama grupu ya nne ni kwa sababu ya kukamilisha unabii 44 wa Yesu Kristo uliotendeka katika Agano la Kale ukakamilishwa katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Ya bila kupoteza muda, ninatamani kuanza. Mimi nimeanza ya kwanza ni namba 15 katika maswali ambayo ninaweza kueleza, 16 na 18. Ninakwenda kusema neno la kwanza, Masia atakuwa nabii. Masia atakuwa nabii. Msomaji uko tayari eh? Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 hadi 15. 18 mstari wa 15.
18 wa Torati 18 na aya ya 15.
18 na mstari wa 15 tu.
18 15, Biblia inasema hivi: Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zake kama nilivyo mimi. Msikilizeni yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Ya kitabu cha Kumbukumbu kimeandikwa na Musa. Musa ameandika vitabu vitano na vyote vinapatikana katika Agano la Kale. Na katika vitabu hivi vinaitwa ni vitabu vya Pentateuch, ambavyo vinasemwa kwamba ni vitabu vya sheria. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ameandika vitabu vitano kama vile Yohana naye alivyoandika vitabu vitano, vyote vikawa katika Agano Jipya. Hawa watu wawili wanachukuliana kwa maneno. Watu wawili hawa wanachukuliana kwa maneno. Musa ameandika kitabu cha kwanza cha Mwanzo, kinaeleza jinsi ya Mungu alivyoumba ulimwengu. Na kitabu cha kwanza cha Yohana kinaitwa cha Injili ya Yohana, nacho pia kinaeleza nani aliyeumba ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aise, unanikata? Halo? Nipe raha ndugu yangu. Ni muda wangu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mimi kuna mara ninaposema ndugu nipe raha, sasa wengine naona wanakuwa na sijui wanafikiria nini, sijui. Neno la Mungu ni raha.
Yes.
Bwana Yesu atukuzwe. Neno la Mungu linampa mtu raha.
Oh yes.
Kama hujapata raha katika neno la Mungu, omba Mungu akupe raha katika neno lake.
Oh Amen.
Haleluya! Haleluya!
Amen.
Huyu ndugu Yohana akaandika kitabu chake cha Injili kuonyesha ni nani aliyeumba mbingu na nchi. Amemtaja nani? Neno. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na kitabu cha mwisho cha Musa kinaandika, amekiandika kwa sababu kuonyesha mwanadamu Mwisraeli jinsi atakwenda kurithi wapi? Kanaani. Yohana naye ametuambia kwa sisi wa Kristo jinsi tutakavyokwenda kuishi wapi? Mbinguni. Haleluya! Jamani, hiyo si raha kweli?
Ni raha.
Si raha hiyo kweli?
Ni raha.
Kwa Yesu kuna nini? Kuna raha, kuna raha.
Raha ipo.
Asante sana. Huyu jamaa ameandika kitabu hiki miezi miwili iliyopita tu, mwaka wa 1473 akiwa katika nyanda za Moabu. Haleluya!
Amen.
Na hapa tunakuja kuona amesema ya kwamba Masia atakuwa nabii. Kwa nini Musa aseme kwamba Masia Nabii. Mimi naona huyu jamaa alikuwa amekwisha kujua ya kwamba yeye hatafika Kanaani. Akakusanya Israeli, akawaambia, jameni, Mungu wenu, amesema Mungu wao wa nani? Wa Israeli, atawatolea nabii mwingine kama yeye alivyo. Kwa hiyo tufanye nini? Mumsikilizeni yeye. Watu wamsikilize yeye, sio tena wamwangalie Musa. Huyo atakayetolewa na Mungu huyo, wao wafanye nini? Wamsikilize. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, nauliza swali, ikiwa kama yeye amesema wamsikilize yeye, ina maana kunawezekana, mimi naona alijua tu, alijua, sababu singeweza kusimama hapa niseme jameni, mimi kama mchungaji wenu hapa leo, Mungu wenu atawatolea nabii mwingine ama atawatolea mchungaji mwingine badala yangu mimi anayefanana na mimi, ikiwa kama sijajua kitu chenye Mungu ameniambia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusome katika kitabu cha Injili Matendo ya Mitume 3:20, 22 hadi 23.
Matendo ya Mitume 3:22, Biblia inasema hivi: kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikilizeni yeye katika mambo yote atakayoyanena nanyi.
23.
23. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ya. Neno la Mungu ni hatari. Neno la Mungu ni hatari. Kumbe sisi jameni, Mungu wetu alitutengea tangu zamani nabii. Mungu wetu alitutengea tangu zamani nabii. Na huyo nabii ni nani? Ni Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ametuambiaje? Tumsikilize yeye. Tusipomsikiliza yeye tutafanyaje? Tutaangamizwa. Tuko pamoja? Tusipomsikiliza Yesu tutaangamizwa, kwa sababu Yesu ndiye aliyetengwa tangu zamani kuwa nabii wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nachukua mstari wa pili namba 16, anasemaje? Eliya atamtangulia Masia. Eliya atamtangulia Masia. Msomaji, hebu simama utupe raha.
Subile nacho.
Malaki 4:5 hadi mstari wa 6.
Sa
Malaki 4:5,
Katika kitabu hiki tumesomewa kitabu cha Isaya, alitangulia kusema kama Masia ataongea kwa mifano. Yaani Nabii Isaya alitabiri kabla Masia hajafika. Huyu mwenye atakuja kuongea kwa mifano. Na Mungu alijua ni nini atakachokifanya, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza ukawaambia kitu wasisikie.
Huduma yake hapa chini ya jua. Karibu msomaji, Mathayo 13:10 hadi 15.
Biblia inasema hivi: wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mfano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. 12. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. 13.
Mpaka 15.
Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na kusikia hawasikii, wala kuelewa. 14. Na neno la nabii Isaya litatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. 15 na mwisho, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya.
Asante sana, ninafikiri kwamba iko wazi na mhubiri yetu ameweka wazi. Sipendi kuharibu kabisa kwa sababu mapishi yalikuwa ni mazuri, na tutaruka katika somo la kufuata. Inasema kwamba Masia ataganga waliovunjika mioyo. Hii neno ilitabiriwa na nabii Isaya sura yake ya 61 mstari wa kwanza hadi 2. Msomaji karibu.
Biblia inasema hivi: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika mioyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, na siku na kisasi cha Mungu wetu.
Akutatulie tatizo yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kufuatana sasa na dunia ya leo, wengine wangaliki mgiza. Yesu alikuja kutupatia nuru ili tutoke mgiza tuingie katika nuru. Lakini wengine mpaka sasa wangali kwenye giza tu. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Tunashindwa kujua kama Masia alituletea nuru na tutembee katika nuru, tuingie katika nuru. Tungaliki tunashughulikiwa tu na miungu, tungaliki tunaabudu masanamu, na wakati ku Yesu tayari alishakuja kutuletea nuru. Na ndio kwa maana kila shida, unapokuwa na matatizo, unapokuwa na shida, usihangaiki. Usindi na hangaika hangaika, mara wende huko kwa waganga, mara wende kwa mashehe, wala wende huko. Mkombozi mwenyewe alikuja kutatulia matatizo yetu tayari alishafika na yuko kazini. Yuko kazini, yuko anatatua matatizo. Ndio kwa maana kila mwenye kuwa na shida yake peleka kwa Yesu atakutatulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Na hii imedhihirika katika Luka 4:18 hadi 19. Karibu msomaji.
Kitabu cha Luka sura ya 4:19.
18 hadi 19.
Biblia inasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa. 19. Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri tumesikia kanisa la Bwana kusema kwamba Masia, kwa sababu alikuwa na Roho wa Mungu juu yake, aliyatenda yale ambao kwa macho yetu ya wanadamu tusingeliweza kuyaona. Amen. Aligusa yale ya ndani. Amen. Waganga huko chini, huko nje wanaganga miili, hawagangi ndani, lakini Yesu amekuja kutufungua, ametufungua miili na ametufungua roho. Anatuganga miili, anatuganga na roho. Kwa sababu gani? Ni Roho